Ilikuwa tu bahati mbaya. Sasa inakuwaje bahati mbaya wakati kuna vitu ambavyo unaviona vilitokea kwa mwenzio na vilikuwa mitandaoni vikatokea, tuka apologize, tukasema tunarudi tena. Sasa wewe unakuwaje tena mtu ambaye ushaona kuna matatizo yanatokea kwa wenzio, wewe unafanya kama yale? Hebu tusaidie baba, ili kuwasaidia hawa wengine ambao ndio kwanza wanaanza wanaingia kwenye industry ya muziki, movie au kila kitu, lakini tu kitu ambacho kinajihusisha na sanaa, unawaambiaje kuhusiana na sanaa nzima? Maana sanaa mimi naiheshimu sana.
Moja ni umenitegea.
Sijakutega baba, naumiaga kweli kuona mitandaoni vitu vinaendelea.
Umenitega kwa sababu, lakini nipende kukushukuru kabisa na mbele ya umati huwa wanahabari, na ni kweli Shishi ndio kwa mtu wa kwanza kabisa, hasa nilipoanza kazi baraza na kupewa majukumu mazito sana. Kwa sababu mimi nilikuwa nafundisha chuo kikuu, lakini zamani sana kabla sijaingia kwenye sanaa nilikuwa afisa misitu. Kule nikaona napenda sanaa kuliko professional nyingine. Sasa ilipotokea, alafu nimepewa miongozo, alafu Shishi ni jina kubwa, msanii mkubwa, nikasema hapana. Tunachofanya sio kwamba tunaonea, na ni kwa sababu wakati mwingine wasanii wanadhani kwamba mitandao ipo kufanya vitu vya ajabu waweze kupata kiki, lakini ni kwa manufaa ya mtu mwenyewe, familia yake, kwa sababu tuna familia, tuna watoto wanakuwa, tutakuwa na wajukuu.
Ni kweli.
Kwa hiyo vitu vingine vikitokea wanaweza wakaona, alafu tukawa tunajutia sana. Na ukiwa umepewa nafasi ya kuonya na kukumbusha, ni vizuri sana kuitumia hiyo nafasi. Na nakushukuru kipekee kabisa, ni kati ya watu ambao baada ya kutokea lile lilikuwa limetokea, tukachukua hatua, lakini ulijutia kosa lako, na ndio maana umeenda mbali zaidi na kuwa na mahali ambapo pana kuingizia kipato. Na hata katika zile asilimia za kukua kwa uchumi katika sekta ya sanaa, Shishi una mkono wako.
Kabisa.
Na sasa nije kwa swali lako la msingi sana kwamba inakuwaje. Moja ni sijui nisemeje, ni kutojitambua. Na mtu asipojitambua kwamba kwa nini anafanya kazi fulani, na labda anachukulia kazi ile kwa sababu sanaa ina nguvu na sanaa ni nyepesi sana na haraka sana unapata jina. Usipokuwa makini na ukajitambua, unaweza ukafanya vitu vya ajabu.
Kweli.
Na ndivyo inavyotokea kwa watu wengine. Wanadhani kwamba kufanya vitu vya ajabu ambavyo wakati mwingine haviendani na kazi au vikaendana na kazi, lakini kionekane ni kituko tu, labda kuwa nusu uchi au kuzungumza maneno mengine ambayo yanakera, maneno ya matusi ambayo si sahihi, ili tu upate
Jamii. Followers.
followers, ni kitu ambacho ni ulimbukeni na kutokujitambua.
Kweli.
Lakini wengi tunazungumza nao, wengi wanarudia, unashangaa hapa step pakoja. Lakini wengine wanajutia, wengine wanaelewa, na tunauzungumza kama wazazi.
Ni kweli baba.
Na kwa hiyo wale wanaorudia, kila mtu na tabia yake, lakini naamini kuna walikuwa nafanya wakarejea, lakini nafikia hatua wanajutia, kwa sababu umri unaenda, hatuendi nyuma, tunaenda mbele.
Ni kweli tunaenda mbele.
Ndio nasema kwamba tunapofanya hayo, kuna wazazi wetu waliotulea, waliotubeba tumboni miezi 9, wakatuleta duniani, hawafurahii.
Wanaona. Kweli.
Lakini kuna ndugu zetu, kuna jamii kwa ujumla, lakini kuna watoto ambao
Wanajifunza.
unajua, unaangalia kwa mfano akiwa shuleni, alafu amemuona mama au baba amefanya vitu vya ajabu, mara nyingi inakuwa ni hasara zaidi.
Ni kweli.
Unakumbuka kuna mmoja aliingia kwenye kinyang'anyiro cha siasa, Na alifanya tu kitu cha ajabu, kuvua tu nguo akiwa jukwaani. Kwa hiyo akiwa kwenye nani wakamkumbusha. Kwa hiyo kile kitendo tu kwamba unaonekana hufai kuwa kiongozi, na sio kwamba hafai wakati mwingine, ni kwa sababu amefanya kitu ambacho hakina ethics za kuwa kiongozi.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo mimi nakushukuru tu na imani kabisa watu watajifunza kwa upande wa baraza, sio kwamba tunafanya kitu kibaya kama dhana watu wanaodhani kwamba baraza ni kufungia fungia tu, ni kuonea onea tu.
Kweli nami.
Kwa hiyo nasema tu kwamba wajitambue, wakikua wataacha.
Ni kweli. Mimi ninachoamini ni kwamba baba, sanaa ni kazi ambayo inapaswa kuheshimika kwa kila engo. Lakini pia ninasikitika sana kuona Baraza la Sanaa wengi wanakuwepo tu. Kuna wasanii wengine hata hawajawahi kusajiliwa BASATA, lakini huku mitandaoni wanajiita wasanii na vile vile wanaizalilisha tasnia yetu ya sanaa. Sasa mtu mwingine ambaye hajui kwamba sisi tuna chama anaona tu wale wale wale. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie ili kuweza kupunguza hii ukali wa hawa waliopo ambao wanatuharibia taswira yetu ambayo sisi tunaiona ni kubwa na pana, ambayo tunajitambua. Muweze kuwachukulia hatua ambazo haziwezi kurudi nyuma tena, ili waweze kujifunza zaidi na kujua ya kwamba kama wewe ni mwanamke unapaswa utunze wanamke wako, na kama wewe ni mwanaume unapaswa utunze wanaume wako, kwa sababu you never know, kuna kesho na kesho kutwa. Mimi ni mwanamke, nina mama, nina watoto. Hivi vitu marehemu Ruge alisema tuheshimu sana teknolojia na Mwenyezi Mungu. Teknolojia inabaki. Kwa hiyo tujitahidi kumaliza zile teknolojia ili vifutike viweze kuja kuwa vitu vizuri. Tunaomba wale wasanii wapo ambao tunawaona wenyewe tunakereka, wapo, nitakwambia baadaye, ambao wanataka kuipeleka tasnia yetu vibaya, ambayo hata watu wengine wakiangalia sema ni msanii kutoka Tanzania, alafu yeye anakuwa proud na nchi yake, lakini the way matendo yake anayoyafanya hayawi proud kwa kweli. Tunaona sisi tunajisikia vibaya ambao tushaelimika, tunaona kwamba haiwezekani. Kwa nini wewe msanii wa kike hususan wakina wanawake ndio wanafanya matukio, wanaume sio sana, wanawake mabinti ya sawa. Sasa sio wanadanganywa na nani kwamba wakikaa uchi ndio wanawapata umaarufu? Lakini mimi nadhani tu ungewaambia, sidhani kama ndio engo yao nzuri, na itafutwe nani nyingine tena zaidi.
Mimi nakushukuru sana, na leo nimepata umeniasa na kuniasa kwako kwa sababu unanifumbua mambo mengi sana ambao wala sikutarajia kwamba ningepata maneno ya busara kama hayo, na niwasema kwamba busara inazidi kukua. Unajua, niseme tu nikushukuru sana, na kama usingebadilika sidhani kwamba ingefikia hatua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiwa kwenye shughuli hafla kubwa sana, lakini akataja jina lako. Hiyo ni inaonyesha namna gani ulivyo na jina kubwa, lakini namna gani kazi yako watu wanaifurahia na unavyoonyesha, unavyokuwa role model kwa wasanii wengine, si wasanii tu, lakini akina mama.
Asante.
Sasa hao wengine ambao bado wanafanya, bado baraza lina nafasi ya au lina jukumu ya kulea. Ni wachache sana ukiangalia asilimia kwa mwaka wale ambao tunapambana nao, na ukiangalia wasanii idadi kubwa, utagundua kwamba tuna jukumu la kulea na kuonyesha njia sahihi.
Kweli. Kweli tasnia.
Sasa wale ambao wapo, lakini nasema ni kama hata kwenye habari kuna wanahabari, kuna wale wanaoita makanjanja.
Kanjanja.
Sasa swala la msingi la kuondokana na ukanjanja ni kwenda kuwa na taaluma, na kwenye sanaa vile vile ina nafasi yake. Swala la kuwa na hao ndio wanafanya vitu vya ajabu ajabu, na umegundua kwamba mtu akifanya vitu vya ajabu akikamatwa, tunamwambia ni pamoja na kwamba kwa sababu hujasajiliwa.
Hujasajiliwa.
Kuna wasanii wengine ambao wanasema tumekaa huko tumenani, wanachukua wananipigia simu, tutakuja kujisajili. Na hata hii Kukua kwa sekta ya sanaa katika uchumi kumechangia sana na kumeonyesha kwamba ni kazi yenye heshima yake, na yenye ni kuahidi tu kwamba bado baraza tutaendelea kusimamia sheria, kanuni na taratibu, na wale ambao wanainajisi sekta ya sanaa tutaendelea kupambana nao kwa namna yoyote ile.
Asante.